Tuko hapa kwa siku ya leo, tuko pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, ndo waratibu wa hii masuala ya non-communicable diseases, magonjwa ambayo hayaambukizi, haya yanakutokea tu. Kwa hiyo tuko hapa tuna support wadau mbalimbali wa sekta ya afya, na sisi SAFE kama wadau wa afya na katika wadau wa sekta ya afya tuko hapa kwa ajili ya kuungana na manispaa Kinondoni, manispaa Ilala pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo imetuzunguka hapa Tanzania. Huduma ambayo tunaitoa kwa siku ya leo, tunatoa ECG, ni kipimo ambacho kinaangalia moyo wa binadamu kwa cha umeme ambacho kinaangalia moyo wa binadamu. Namba moja. Namba mbili, tunatoa blood pressure. Tunafanya huduma za blood pressure. Cha kwanza tunafanya ECG, hichi ni kipimo cha umeme ambacho kinaangalia moyo wa binadamu. Namba mbili, tunafanya blood pressure, tunapima kisukari pamoja na uzito BMI, ambapo unaangalia kwamba je, height yako na uzito ambao uko nao uko sahihi, na kama uko sahihi basi daktari anafanya consultation kwa ajili ya kukuambia ni vitu gani ambavyo uepuke ili viweze kubalance usiende kwenye obesity. Kweli sasa hivi unadhani jamii kila siku, kwa sababu hizi huduma mbalimbali za afya zinatolewa kila siku na Wizara ya Afya, kwa hiyo jamii iko very conscious na mambo ya health. Hata unaambiwa saa nyingine wanakuwa hawali vitu vya sukari, wanakula vitu ambavyo vina afya zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru Mungu kwamba jamii sasa hivi wanaelewa yani kwamba kitu gani chakula, kitu gani waepuke ili waweze kuepuka haya magonjwa ambayo hayaambukizi. Umeshasikia kwamba ni magonjwa ambayo hayaambukizi, ina maana kwamba unajiletea mwenyewe haya magonjwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu katika kudhibiti, kuangalia haya magonjwa yasikuweze kukupata, na inawezekana, sio kwamba haiwezekaniki.
Kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza, lakini tunachotaka wananchi waweze kufahamu kwamba anapaswa awe na bima ya afya ili endapo akipata janga lolote la maradhi hapo baadaye aweze kupata huduma za matibabu. Mwitikio upo mkubwa kwa wananchi, sasa hivi wanaelewa, na sisi bima ya afya tumeongeza wigo wa wanufaika. Sasa hivi wanaoweza kujiunga ni wananchi wote, kwa sababu tumetengeneza makundi mbalimbali ambayo yanawezesha watu kujiunga kulingana na hali zao. Tuna wanafunzi ambao wanajiunga sasa hivi kwa 54,000 kwa mwaka. Tuna wakulima wanaingia kupitia vyama vyao vya ushirika ambao wanalipia 76,800, lakini tumeweka makundi mbalimbali, kwa mfano wamachinga, bodaboda, mama lishe kwa umoja wao, hata waandishi wa habari kupitia press club zao ambao wanajiunga kwa 100,000 kwa mwaka. Na tunaposema bima ya afya ya NHIF, tunafahamu ya kwamba mwananchi anakuwa anapata huduma za matibabu sio kwenye mkoa tu husika, anakwenda zaidi, anakwenda mkoa wowote kuanzia zahanati mpaka hospitali za ngazi ya taifa, za private na za serikali. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kupata huduma, lakini pia mfumo wa taifa wa bima wa afya umekuwa kama chanzo kizuri cha mapato kwa hospitali zetu, kwa sababu kupitia hiyo wanapata mapato ambayo yanaweza kuwasaidia kuboresha huduma zao.
Lakini pia kuna magonjwa kama vile miguu vifundo, wale ambao wana flat foot pia wanafanyiwa operation na watoto wanakuwa wanatembea vizuri. Kwa vijana au age group ya katikati ni vitu kama ajali. Wagonjwa wengi ambao wamepata ajali wanafanyiwa operation na wana improve vizuri. Lakini kwa wale ambao wamepoteza viungo kama vile mguu, mtu bahati mbaya amekatika mguu, amekatika mkono, kuna kitengo maalum MOI cha tunatoa vifaa bandia, kwa hiyo wanapewa huduma kama hizi. Pia kwa watu wazima tunajua kuna magonjwa mengi ambayo yanakuja kutokana na umri kama vile magonjwa ya joint. Kuna wazee wetu wengi nyumbani wanalalamika magoti, nyonga, uti wa mgongo, vyote vya tunafanyia operation. Pia sio operation tu, kuna mazoezi tiba ambao ni physiotherapy, watu wengi wanafanyiwa na wana improve vizuri. Lakini kwa kuongezea zaidi, kuna magonjwa ambayo yanaibuka au yalikuwepo lakini kwa sasa yanakuwa yanaonekana zaidi, hususan uvimbe wa kwenye ubongo na mishipa na uti wa mgongo. Pia vyote vinafanyiwa utafiti na tunafanya operation pia. Kwa hiyo ni labda ni ujumbe tu kwa Watanzania wasiwe wanaficha wagonjwa ambao wenye shida kama hizo. Kwa mfano, unakuta wagonjwa wengi wenye matatizo ya ubongo, kichwa kikubwa, wanaamini kwamba wamerogwa, kwa hiyo wengi wanafungiwa nyumbani. Kwa hiyo ni wito kwa Watanzania waje wapewe huduma na tuna watu wengi wanafanikiwa. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana MOI.